Unasemaje mwenzangu kuhusu hilo shamba?
Marvin, kwa kweli shamba mimi mwenyewe nilikuwa na mpango tu nani tukakodi shamba tu tulime, ila mwaka huu mbolea ni gharama sana kikweli, mbolea ni gharama sana.
Mbolea gharama?
Ndiyo.
Tutaweza kupata bwana. Mbolea hela ndogo tutatafuta mpaka msimu wa kilimo.
Labda hilo shamba nalikodi, anaweza kutukodishia kwa bei gani? Labda ulivyoongea naye.
50,000 tu.
50,000.
Ndio. Eka moja 50,000.
Eka moja 50,000. Wewe unasemaje kuhusu hilo shamba, tufanyaje?
Mimi nataka tukodi.
Tukodi?
Ndio.
Basi hamna shida.
Odi.
Ndio.
Karibu.
Okay, habari za saizi jamani?
Ah, nzuri,
Salama.
Ndio.
Karibu.
karibu.
Asante za saizi.
Nzuri.
Habari shemeji?
Salama, karibu shem. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Karibu shem kiti.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Sasa hizi jamani.
Salama.
Salama.
Ndio.
Karibu sana.
Bwana vipi?
Safi.
Ehe.
Karibu.
Asante sana za hapa.
Nzuri shemeji, karibu.
Karibu bwana Gwiji.
Asante. Ishu vipi?
Safi kabisa, karibu shemeji.
Ndio.
Za nyumbani?
Sasa jamani, ujio wangu hapa niko na tatizo kidogo.
Ndio.
Kiukweli shemeji bwana, nyumbani sio kwema.
Kwa nini?
Tatizo langu mimi ni yule mwenzangu wa mke wangu yule. Kama mnavyojua jamani, sisi tumekaa mwaka wa 3. Ndoa yangu mimi na mwenzangu ina tatizo kidogo.
Bado yanaendelea tu matatizo hayo?
Kwa sasa hivi shemeji sio kama vile ambao, sio kama yale ambao mnajua. Sasa hivi ni tofauti unajua. Umenielewa?
Ndio.
Ehe, kuna tatizo lingine ambalo kikweli linanisumbua sana.
Tatizo gani?
Mke wangu amekuwa akinisumbua sana, ananisumbua sana, nikaona nije kuomba ushauri kwenu. Umeona? Nifanyaje? Kwa sababu mke wangu mimi tatizo ambalo linamsibu ni kwamba kweli mke wangu ananisumbua sana. Kila siku ananitaka kimapenzi. Mke wangu mimi kile tu hapo leo ananitaka kimapenzi.
Kimapenzi?
Ndio.
Yaani mke wako anakutaka kimapenzi?
Ndio, anataka kimapenzi. Sasa mimi yani nimekuwa kero, yani nimekuwa, unajua nimekuwa kero. Nimekuwa ni kero, ni kero kiasi kwamba hata sielewi nifanye nini maskini. Ndio maana nimekuja kwenu niombe ushauri mnisaidie. Je, nimkubalie au nimkatalie?
Anakutaka kimapenzi?
Ya, anataka kimapenzi.
Mke wako.
Ya, anataka.
Sasa yule wewe si ni mke wako?
Ya, ndio ni mke wangu. Kila mtu anafahamu kama mimi ni mke wangu. Ni kweli kila mtu anafahamu mimi ni mke wangu, kweli sikatai. Lakini sasa tatizo ndio hilo tu, yani ananitaka kimapenzi kile itwapo leo.
Sasa shida nini? Ni kama ni mke wako anakutaka kimapenzi.
Sasa mimi hapo nimetaka kuuliza. Ndio maana mimi unajua sitaka kuamua peke yangu maamuzi hayo. Ndio maana nikasema na ndugu zangu niwaulize. Kwa muona ndugu zangu, mimi kwa sababu nimekaa nikajifikiria ya kwamba kwa sababu nina ndugu zangu huku, nimeona nije tu niwaombe ushauri. Kwa umeona shemeji, kwa mimi nimekuja niombe ushauri mnisaidie. Je, nimkubalie au nimkatalie?
Da. Hapo nimeamini kustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Da.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.